Sakata la kukoma kwa mkataba wa bomba la gesi asilia ya Russia kupitia nchini Ukraine kwenda mataifa ya Ulaya limechukua sura mpya baada ya Slovakia kutishia kusitisha usambazaji wa umeme wake nchini Ukraine. Mkataba wa bomba hilo linalosafirisha gesi asilia kwa bei nafuu kwenda mataifa ya Ulaya kupitia Ukraine ulifikia ukomo Disemba 31, 2024, huku Ukraine ikigomea kuhuisha mkataba huo ili gesi hiyo iendelee kupita nchini humo. Zaidi ya nusu ya gesi ya Russia iliyokuwa inayouzwa mataifa ya Ulaya ilikuwa ikisafirishwa kupitia bomba hilo. Hata hivyo, Russia imeendelea kusambaza kiasi kingine cha gesi kupitia bomba lililolazwa katika Bahari Nyeusi. Waziri Mkuu wa Slovakia Robert Fico amechapisha video kwenye ukurasa wake wa akaunti yake ya Facebook akitishia kukata umeme huo na kupunguza misaada ya kiraia kwa raia wa Ukraine ambao ni wakimbizi nchini Slovakia. Tovuti ya Reuters imeripoti kuwa megawati zaidi ya milioni 2.4 za umeme zinazotumika nchini Ukraine zinazalishwa nchini Slovakia tangu mwaka 2024, ikinukuu takwimu za gridi ya umeme ya taifa hilo. Reuters iliripoti kuwa umeme huo umekuwa msaada kwa Ukraine, hususan kipindi ambacho vikosi vya Russia vimekuwa vikishambulia miundombinu ya nishati ya umeme unaozalishwa nchini Ukraine. Nanukuu, siku ya mkesha wa mwaka mpya, Ukraine ilifanya uamuzi mzuri wa kugomea bomba la gesi la Russia kupitishwa kwenye ardhi yake baada ya muda wa makubaliano kuisha, alisema Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine. Zelensky aliuita uamuzi wa kugomea kufufuliwa kwa mkataba huo kama ushindi wa Ukraine dhidi ya hasimu wao Russia kwa kile alichokidai Ukraine haiko tayari kutumika kuipatia faida ya Russia, faida ambayo inatumika kufanya uvamizi nchini humo. Waziri Mkuu Fico aliueleza uamuzi huo wa Ukraine kugomea ufufuaji wa mkataba huo kama hujuma dhidi ya raia wa Slovakia na kusema viongozi wa Slovakia watakutana na kufanya mazungumzo jijini Brussels nchini Ubelgiji kupata mwafaka wa suala hilo. Amesema ikitokea hakuna majibu ya uhakika, Slovakia itajibu mapigo kwa kusitisha usambazaji wa nishati ya umeme nchini Ukraine. Namnukuu, natamka wazi kwamba chama changu cha SSD wako tayari kwa mazungumzo na pande zote za mkataba ule, na ikitokea tusifikie mwafaka, tutasitisha usambazaji wa umeme nchini Ukraine na kupunguza msaada wetu kwa raia wa Ukraine walioko nchini Slovakia, amesema Fico, mwisho wa kunukuu. Namna pekee ya kunusuru ustawi wa raia wa Slovakia ni kufufua makubaliano ya mkataba ule na kutulipa fidia kutokana na kusitishwa kwa usambazaji wa gesi nchini Ukraine, maumivu ambayo raia wetu wameyapata kwa Ukraine kugomea uhuishaji wa mkataba huo, mwisho wa kunukuu. Amesema katika kipindi cha siku tatu za kukoma kwa mkataba huo, Slovakia imepata hasara inayokadiriwa kufikia euro milioni 500 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 1.2. Mvutano huo kati ya Kiev na Bratislava umeibuka ndani ya siku tatu tu tangu kukoma kwa mkataba huo. Kukoma kwa mkataba huo kunatajwa kuleta madhara kwa mataifa mengi ya Ulaya, sio tu kwa Slovakia pekee. Fico pia ametahadharisha kuwa kukoma kwa mkataba huo kutasababisha kupanda kwa bei ya gesi na umeme katika mataifa ya Ulaya, jambo litakalowaathiri watumiaji ambao ni raia. Reuters imeripoti kuwa Ukraine nayo inatarajiwa kukosa hadi dola za Marekani milioni 800 ilizokuwa ikizipata kutokana na bomba hilo kupitishwa katika ardhi yake, huku Russia ikipoteza hadi dola za Marekani bilioni 5 katika mauzo ya gesi hiyo barani Ulaya. Disemba 2024, Waziri Fico alitembelea nchini Russia na kukutana na Rais Vladimir Putin, jambo ambalo ni la nadra kwa taifa ushirika wa Umoja wa Mataifa ya Ulaya kutembelea nchini humo tangu Russia itangaze kuanza operesheni zake nchini Ukraine Februari 2022. Msimamo wa Fico kuhusiana na mzozo huo ni wa tofauti na mataifa mengine ya Umoja wa Ulaya. Tangu arejee ofisini mwaka 2023, Fico pia alisitisha misaada yake ya kijeshi nchini Ukraine. Hivyo suala la kusitisha umeme na misaada kwa raia wa Ukraine sio la kwanza kufanya. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.